Wa EATV tupo katika kijiji cha Ngumbu na hapa ninazungumza na moja ya waoaji, na hii ndio staili ya harusi ambazo zinafanyika katika maeneo haya. Mlitoka kuoa au ndio mnaenda kuoa?
Tumetoka kuoa, maana tushaoa tena, mzigo tushachukua, tunapeleka nyumbani, tumeshaondoka nao nyumbani.
Uko wapi sasa mzee?
Mzigo upo huku tunakoelekea.
Sasa wengine wanaweza wakashangaa kidogo, huku town huko kuna misururu ya magari ya kifahari, lakini nyinyi naona mko na kibajaji chenu, yani kile vipi inakuwaje?
Kutokana na hali yetu ya kiuchumi na vyombo vya usafiri huku vilivyokuwepo ndio hivi tunatumia hivi hivi.
Kwa hapa ni full harusi
Full harusi yani.
na mahali ilikuwa bei gani?
Mahali kule tumepigwa 450,000.
450,000.
Na nusu.
Kwa hiyo 450,000 ni kila kitu.
Ni kila kitu.
Na mmeridhika?
Na tumesharidhika na tumelipa, tunadaiwa 85,000.
Kwa nini mmebakiza 85?
Hiyo ndio kawaida mila za huko, huwezi kulipa hela yote kwa sababu unakuwa unamnunua.
Kwa hiyo 85
Imebaki yani.
Mahari haishi.
Kwa nini sasa?
Jua anapotaja mahari afu kama zote kwa kama umemkashifu fulani kwamba alichotoa kila kitoshelezi, lazima nawe uwe muungwana. Kwamba yeye alichotaja inatosheleza na mimi uwezo wa kuilipa kwa mdogo japokuwa nao, lakini lazima nimtunzie heshima mzee mwenzangu. Toa kidogo kingine kinabaki suhna.
Kilichobaki ndio heshima yenyewe.
Kilichobaki ndio heshima. Na tunalipa nauli zetu ndani ya ndoa.
Huu ni ujanja ujanja tu, hakuna cha heshima wala nini bwana. Labda mmepungukiwa tu bwana. Mtazamaji wa EATV saa moja, tumefanikiwa kufika katika eneo hili ambalo ndio kwa bwana harusi sasa, lakini kinachofurahisha tendo la kufunga harusi katika maeneo haya linafanyika katika hali ya kawaida kabisa. Utaona ukianzia katika usafiri, lakini hata mazingira yenyewe ni ya kawaida kabisa. Unafikiri kuna ulazima wa kuoa?
Upo, upo.
Upi?
Eh?
Upi?
Kama usipokuoa maana unakaa hivi bila mke. Sasa nguo zikichafuka si inabidi ufue na mke wako. Sasa nikipata sababu mimi za kuchafuka nguo zangu kabisa niende mwenyewe mtoni. Kuna mambo mengine yananipita. Inakuwaje? Ndio maana kwamba oh niwe kama mimi. Nikiwa na nikirudi saa 6 nyumbani napikia tu msasa bila shaka.
Una kwa tamaduni na mila zenu huyu ni mke wako wangapi?
Huyu wa kwanza.
Wa kwanza. Unatarajia kuongeza mwingine wa pili, wa tatu?
Bado kabisa.
Lakini una hayo mawazo?
Sitarajii kabisa miaka hii.
Nawaambia vijana wenzangu, yani kuoa kokote kule. Unaona, usione kama mimi sina guta au sina pikipiki nitashindwa kuoa.
Au una VX.
Una VX kama hauna wewe unaoa tu. Unaona, wewe ukitangaza tu kusema mimi nataka niolewe, unataka nioe, umeona? Mimi wewe ni utasapotiwa na watu nini utaenda kuoa. Hata kwa mguu watu wanaenda.
Na harusi kumfunua bwana harusi. Bila shaka.
500.
Bi Fatuma ndio mke mpya sasa wa bwana Mazoea. Na hapa tupo ndani ya kijiji cha Ngumbu kilichopo ndani ya wilaya ya Liwale mkoani Lindi. Na hii ndio design ya harusi ambazo zinafanyika katika maeneo haya. Unatuma ujumbe gani sasa kwa mabinti wenzako ambao bado hawajaolewa?
Kwa mimi naambia wasichana wenzangu na wao waolewe. Wasipende mambo ya kudangadanga nini, wayaachane nayo.
Na ndoo hiyo nini tena?
Hii hapa na hii kwa ajili yako ni togwa, kwa sababu umekuja hapa kusherehekea pamoja na sisi. Kwa hiyo tunakualika, hii ni togwa.
Togwa
Tafadhali naomba mniletee kwa kikombe nimsaidie huyu mwenzangu.
Ni nini sasa togwa?
Hii togwa. Hii togwa inachanganya humu kuna mtama umeokwa. Umeona, baada ya kutoka kuokwa umetokea unatokeza kimea, baadaye tunabadilisha inaitwa kimea, tunaenda kusaga pamoja, tunachanganya pamoja na mahindi. Unaona?
Ni tamu sasa.
Ni tamu sana, onja kwanza, onja onja, usiogope. Hiyo ulewi. Unasemaje mwandishi?
Mzigo umetulia. Judith Martin Nguli ni mkuu wa wilaya ya Liwale. Pengine harusi za namna hii zinatoa tafsiri gani kwa vijana wa mjini?
Harusi hizi zinatia hamasa kwamba kumbe sherehe sio kitu. Kinachohitajika pale ni ndoa na watu waweze kwenda kupata utulivu, waweze kuanza maisha mengine baada ya ndoa. Kwa hiyo harusi uliyoshuhudia hapo ndio sisi kama wilaya tunahamasisha vijana anapofika umri fulani aweze kuoa bila kujali ana uwezo au hana uwezo wa kuendesha hizo sherehe ambazo kimsingi zinakuwa ni nyongeza tu, lakini tendo lenyewe la ndoa limeshatekelezeka. Ndio maana unaona vijana huku Liwale maisha safi kabisa, wanaoa, wanatumia namna ambavyo wanaandaa sherehe ya kawaida kabisa kiasi kwamba haikupi stress, haikupi kujikuta kwamba mimi sijajiandaa na nini na nini, yani inakufanya tu jisikie amani na watu tumezoea.
Ripoti kutoka hapa katika kijiji cha Ngumbu kilichopo ndani ya wilaya ya Liwale mkoani Lindi. Mimi ni Doto Kadosho, EATV saa moja.